Hiyo miruzi na kelele kelele nyingi ya kusema bwana Ibra ndo anatoka ndo basi tena, hiyo ni furaha kwa kushindwa kwa Harmonize kusimamia lebo yake. Kwa hiyo wakajua kabisa Harmonize sasa hivi ndo basi tena, kashapotea huyo, hana hela. Harmonize sio kichwa cha taira kile. Harmonize yule ni mtu. Ni mtu, yani mtu mkubwa, ukizungumzia mtu ni mtu. Anatulia kidogo kwanza. Anaangalia na mwingine anakuja, wale wanaowashawashwa wale wanajua kama wanaweza, kumbe wao nao hawawezi, wale wa kawaida tu. Anatoa mwingine tena, angalia kwanza nani tena mwingine anakuja, anamwangalia anatoa. Anajua sasa hivi hawa vilembwe hawa mbele hawa wanao wenye vipele hawa wanawashawasha sana hawa washamaliza. Anashusha mzigo yeye sasa. Akiweka mzigo tu pap, wote wanatulia kimya. Ndo Harmonize anavyofanya. Sasa wale mashabiki waliokuwa wanasema Ibra ashatoka tena Konde Gang hayupo tena. Haya, amekuja leo kuwapiga na hii hapa tarehe 15 hii hapa. Sasa sijui wataongea nini, sasa macho wataweka wapi sijui. Haya bwana, kwanza nasikitika sana kwa wale waliosema kwamba Ibra anatoka Konde Gang. Bwana, wale walichoma sana kama kubeti bwana, walibeti walikosea sana, yani waliliwa vibaya. Ibra hawezi kutoka Konde Gang leo wala kesho mpaka atakapobali kumwacha yeye Konde Gang, labda Konde Boy, na Konde Boy hawezi kumwacha yule jamaa. Kwa sababu mtoto yule kashamkubali. Toka kwao huko nyumbani, mbona kawatoa watu wengine wote kawatoa, lakini yule alimwacha. Kwa nini alimwacha? Yule mtoto alijua kabisa yule ni kichwa.
Oi, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, natumai uko poa. Tumekutana na Rasi tena bwana, aka Hans, maeneo ya ofisini kwake, na kilichotuleta ni mengi zaidi. Tunafahamu huyu ni moja kati ya wale mashabiki kindakindaki wa Harmonize, yani jambo linaweza lisifanyike ama jambo lolote linalofanyika Konde Gang, jamaa lazima alifahamu. Kilichonileta mimi leo bwana, nataka nimuulize swali moja bwana Hans, kwanza mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje bwana brother?
Fresh fresh, kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida naona unazidi kujenga mwili mzee, au ndo ile ile Team Konde Gang na mabodi zaidi?
Kama kawaida tunajua bwana mwili nyumba brother yule pale anatetema kila siku mwanangu, hatari sana. Kila siku Harmonize anaangaliwa na watu mamilioni. Wanamfuatilia nini anafanya.
Kuna wewe mwenyewe kila siku lazima uingie gym.
Ya, kila siku lazima nipashe.
Ratiba yako ipoje? Labda unaingia gym saa ngapi?
Mimi gym naingia saa 12 kamili ya.
Okay. Na kutoka?
Kutoka natoka saa 2:30.
Okay. Sasa hongera sana bwana. Kwa ni mwili wa zoezi huu bwana.
Kama kawaida mwanangu, mwili haujengwi kwa tofali mzee. Mazoezi na milo.
Zoezi na au sio?
Na milo mahakuli. Ya.
Safi sana. Oya, kuna kitu ambacho nadhani kimekuwa ni surprise kwa watu wengi sana ambao walihisi labda yawezekana safari ya Ibra ndo basi au ameondoka Konde Gang, na wengine wakawa na tafsiri kwamba yawezekana jamaa wameamua kuachana na Ibra pia Konde Gang inaenda kufa, inabaki na Harmonize peke yake. Tumeona amesema kuna ujio mpya tarehe 15 wa ngoma yake mpya ambayo hata Harmonize yeye mwenyewe aliposti na kusema huu ni muda wa Ibra. Kwanza kabisa binafsi ulijisikiaje baada ya kuona ujio wa Ibra? Lakini pia una kipi cha kutuambia wale ambao ni mashabiki wa Konde Gang kwamba ujio wa Ibra na ngoma yake ya hapa kwanza imekuja na lebo ya Konde Gang na bado yuko ndani ya Konde Gang. Una kipi cha kutuambia au ulipokeaje taarifa hii?
Bwana, kwanza nasikitika sana kwa wale waliosema kwamba Ibra anatoka Konde Gang. Bwana, wale walichoma sana kama kubeti bwana, walibeti walikosea sana, yani waliliwa vibaya. Ibra hawezi kutoka Konde Gang leo wala kesho mpaka atakapobali kumwacha yeye Konde Gang, labda Konde Boy, na Konde Boy hawezi kumwacha yule jamaa. Kwa sababu mtoto yule kashamkubali. Toka kwao huko nyumbani, mbona kawatoa watu wengine wote kawatoa, lakini yule alimwacha. Kwa nini alimwacha? Yule mtoto alijua kabisa yule ni kichwa. Yule ni kichwa, ndio maana akamwacha pale, na watu walisema kwamba ndio mwisho yule jamaa sasa hivi atoe ngoma tena, anamtoa naye yule hawezi kutoa. Kuna ngoma hii hapa hii tena inakuja hapa hii tarehe 15 tutaiona. Na halafu sasa kama kuna kitu ambacho walikuwa hawakijui sasa watazamaji hawa na hawa mashabiki, Harmonize huwa anaandika nyimbo, anaandika nyimbo kwa kuangalia ni nyimbo gani iliyotoka na inafanya nini na mashabiki wanafanya nini na wanataka nini. Ndio anachofanyaga Harmonize. Harmonize anaangalia sasa hivi nani aliyetoa nyimbo kali na tikisa na nani anayekuja, anaangalia kama kuna mkubwa mmoja akatoa nyimbo. Anatulia kidogo kwanza, anaangalia na mwingine nani anakuja, wale wanaowashawashwa wale wanajua kama wanaweza, kumbe wao nao hawawezi, wale wa kawaida tu. Anatoa mwingine tena, angalia kwanza nani tena mwingine anakuja, anamwangalia anatoa. Anajua sasa hivi hawa vilembwe hawa mbele hawa wanao wenye vipele hawa wanawashawasha sana hawa washamaliza. Anashusha mzigo yeye sasa. Akiweka mzigo tu pap, wote wanatulia kimya.
Ndio Harmonize anavyofanya. Sasa wale mashabiki waliokuwa wanasema Ibra ashatoka tena Konde Gang hayupo tena. Haya, amekuja leo kuwapiga na yeye hapa tarehe 15 hii hapa. Sasa sijui wataongea nini, sasa macho wataweka wapi sijui. Ibra anarudi tena upya na ngoma kali vibaya mno. Tarehe 15 tutaiona. Na Ibra ni moto tena. Yaani mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Yaani Ibra anavyokuja sasa hivi huwezi kumfananisha tena na nani tena? Utamfananisha na nani? Anavyokuja tena utamfananisha na Harmonize. Huwezi kumfananisha na Mario sijui na nani sijui na nani. Anakuja yeye kama yeye anamfuata baba. Baba kama baba anaunguruma na yeye ataunguruma na hakuna wa kumzidi tena hapo. Mimi naongea kama hivyo, mashabiki sio tutaongea tu vitu ambavyo havipo. Tujitahidi kuongea vitu vyenye busara na tuongee vitu ambavyo vipo vinavyoonekana. Ndio maana siku zote mimi naongeaga bwana, mwenye kitu kizuri apewe maua yake. Kwa hiyo bwana, waliomkanyagia tusubiri sasa watapata cha kuongea kingine. Na wakipata cha kuongea kingine, Harmonize na mkubali ni mwamba, hawezi kushindwa chochote. Wakiongea atatafuta, yule ni Makonde. Kumbuka kwamba Makonde walikotoka huko kulikuwa kuna mabomu sana. Kwa hiyo walikuwa wanakimbia kimbia muda wote na mabomu na mabegi mgongoni. Leo wapo hapa, wakifichuliwa wapo hapa, wakifichuliwa wapo. Kwa hiyo wanajua ni wazee wa mitego mitego wale. Kwa hiyo anajua wewe ukija na mtego wako mzee, yeye anajua kabisa mimi nafyatua hapo, anatega wako wake. Sasa ukinasa wewe umeenda. Kwa hiyo bwana Konde Boy usimtanie hata kidogo, kaa naye mbali. Yeye anaweza akakufyatua mazima. Namkubali sana mwamba. Mimi nipo naye mpaka mwisho wa mziki kwake. Ya.
Unadhani hawa ambao walizusha ama walihisi Ibra anaondoka, unadhani lengo lao kubwa lilikuwa ni kumuonea huruma Ibra au kulikuwa na lengo gani hasa na Konde Gang?
Bwana, hao waliosema Ibra anaondoka, hao ni machao upande wa pili. Ninavyojua mimi, yani kwa akili yangu mimi ninavyojua kwa sanaa ya sasa hivi jinsi ilivyo muziki. Muziki bwana una mashabiki mengi, usimuone mashabiki wengi sana. Usione Harmonize akasimama kama Harmonize pale kasimama, usione kasimama kimasiala pale kasimama mtu kweli kasimama. Ina maana kwamba angekuwa kama mtu mwingine yani pale hangeweza kuimba Harmonize. Hangeweza kuimba kabisa muziki, angekuwa ashakata tamaa kitambo yani. Ina maana kwamba kukupambana kwake mpaka leo yupo. Kwa hiyo sasa waliokuwa wanaongea kama vile watakaomkandamiza Harmonize kwamba yeye ndo basi tena ameshindwa kusimamia lebo yake. Kwa hiyo anawatoa wote, anabaki yeye kama yeye peke yake. Lengo lao hilo. Sasa na Harmonize nilikwambia kabisa toka mwanzo, mimi najua kabisa Harmonize ni mtu wa kulipa kisasi au ni mtu wa kukomesha. Yani wewe ukifanya kitu kile cha ovyo ovyo alafu unavimba, yeye anakuja sasa anakufundisha kile utakuwa ufanye, alafu anakukomesha. Ya, kwa hiyo Harmonize sio mtu wa kushindana naye.
Kwa unadhani ina maana kwa maelezo yako ni kwamba hawa watu wengi, miluzi mingi kuhusu Ibra ilikuwa ni moja kati ya furaha ama lengo la kuiangamiza Konde Gang?
Ya, hiyo miruzi na kelele kelele nyingi ya kusema bwana Ibra ndo anatoka ndo basi tena, hiyo ni furaha kwa kushindwa kwa Harmonize kusimamia lebo yake. Kwa hiyo wakajua kabisa Harmonize sasa hivi ndo basi tena kashapotea huyo, hana hela. Harmonize sio kichwa cha taira kile. Harmonize yule ni mtu. Ni mtu, yani mtu mkubwa, ukizungumzia mtu ni mtu. Hata akisimama watu wakimwangalia wanaangalia mtu. Sio mchukulia Harmonize, amchukulia kama Mavoko. Mavoko sasa hivi hatuwezi kumzungumzia Mavoko. Shapotea. Oh, Harmonize kama Harmonize. Huwezi kumfananisha na mtu wa ajabu. Wala kile sio kichwa cha taira kabisa.
So wewe unatarajia nini sasa kwa Ibra? Maana tayari ashatangaza na Harmonize mwenyewe kamthibitisha ni muda wa Ibra, let's say tuone. Unatarajia nini? Unahisi Ibra anaweza akakidhi kiu ya mashabiki wake ambao walikuwa wanamsubiri kwa muda mrefu?
Kabisa ise. Yaani kabisa Ibra atakuja na ngoma kali ambayo mashabiki watarudi upya tena. Yaani watarudi tena upya, watasimama kama walivyosimama mara ya kwanza. Na Harmonize ninavyojua mimi hawezi kuruhusu kitu kibaya tena. Arudi yani kwa kitu cha ovyo ovyo, amna. Atarudi kwa kitu kikali mpaka watu yani kabisa ujio funga mtaa kabisa.
Inaweza kuwa ni ujio wa maana. Funga mtaa.
Yani wote itakuwa shangwe siku ya kuacha ngoma. Namkubali.
Na naomba tugusie kidogo hili, yawezekana ikawa nje kwako, lakini kwa kuwa ni moja kati ya mashabiki na die fan wa Harmonize, unaweza kuwa na neno lolote la kulizungumza hapa. Unadhani ni kitu gani ambacho watu wengi wanashindwa kukaa kifamilia na urafiki katika recording label, kama ambavyo tunamuona let's say Ibra na Harmonize mpaka saizi wako pamoja na bondi yao imekuwa kubwa? Unadhani ni siri gani ambayo inawafanya wao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu?
Baza ujue uvumilivu. Uvumilivu ni kitu cha, yani ni kitu cha kwanza kabisa katika maisha. Ya. Yani unapotoka sehemu unaenda sehemu, ujue bwana msanii anavyochukuliwa na msanii kwamba bwana njoo mimi nitakusimamia, anajua yeye kabisa anapofika pale itakuwa topu. Yeye atakuwa yeye ndo atawekwa, yeye atakuwa ana unguruma muda wote yani. Ashasahau kwamba anavyoenda pale kuna mamwamba wengine mzee. Kwa hiyo lazima unapofika pale wanasahau kwamba mimi naweza nikapigwa benchi kwanza nikasugua. Tunaangalia hata kwenye mchezo ya mpira. Unafika uwanjani mchezaji ananunuliwa, akifika pale mzee Kocha anampiga kushoto kwanza, anachezesha wachezaji ambao wengine ambao wapo. Anachezesha, kuna mchezaji anacheza uchezaji wake anaocheza yeye haelewi, anampiga kushoto anamuingiza mwingine. Kwa hiyo na kwenye muziki ipo kama hivyo. Wewe huwezi kutegemea sasa hivi Diamond atakuchukua akuingize kwenye lebo yake, alafu yeye akakuacha wewe ukawa unatoa ngoma muda wote, unakuwa star wewe, tunatoa ngoma tu, unatoa ngoma tu. Kwani yeye pale kazi yake nini? Yeye kaja kuangalia wewe? Yeye hajaja kuangalia yeye, yeye anafanya kazi na yeye wewe upo chini ya yeye, yeye ndo anayetumia hela zake. Yani yeye ndo anayekuendesha, yani kama gari, yeye ndo aliyeshika steering sasa. Ina maana kwamba wewe ukizingua anaweza kukutia kwenye mtaro. Kwa hiyo sasa Harmonize kama hivyo alivyokuwa na Ibra, Ibra kashamuona kabisa Ibra ni mvumilivu. Ndio maana akatulia. Bwana mkubwa akimwambia bwana dogo tulia. Mimi unajua kabisa bwana mimi nakwepa mikuki mingi sana. Kwa hiyo kila mikuki inayopigwa mimi napigwa mimi, upigwi wewe. Napigwa mimi. Kwa hiyo bwana mdogo tulia kwanza mimi niweke sawa hapa kwanza nisimame. Nikisimama na wewe tatembea tu mdogo wangu sijali. Ibra wanatoka sehemu moja wanaelewana fresh, akasema blaza hamna noma. Ndio maana akawa anatulia mvumilivu na leo yupo hapa. Haya je, Ibra leo huyu anatoa ngoma hii hapa kali ya hapa inaitwa, inatoa tarehe 15 watu wanaachia ngoma kali kama hii hapa. Haya je, waliotoka wale kina Angela sijui kina nani wale wametoka wote wameondoka. Je, na wao wana uwezo wa kuachia ngoma siku hiyo anayoachia Ibra? Au zilikuwa kelele tu na sifa? Je, walipotoka Konde Gang wameondoka, je, walichokifanya ni kipi ambacho mashabiki wanawapongeza? Au walitoka kwa sifa za kujazwa na watu kwamba bwana nyinyi hapo mnapoteza, toka sijui na nini na nini, simameni nyinyi wenyewe. Haya, walivyotoka wamepata nini? Wamesimama wenyewe, wamefika wapi? Ujue mashabiki siku nyingine, yani muda mwingine mashabiki huwa tunawapoteza wasanii. Kwa sababu msanii unachukuliwa, unaenda kwenye lebo nzuri, unashindwa kufuata maelekezo ya ile lebo. Unasikiliza comment za mashabiki kwamba wewe vipi, wewe umefuata pale nini? Wakati wewe mwenyewe kusimama unaweza. Toka simama mwenyewe wewe, acha ujinga. Sijui na nini, wanakushika masikio wanakuvuta na wewe unatoka. Ukishatoka sasa, ukishuka chini kusimama mwenyewe unashindwa. Ndio maana wengi wanapotea. Wengi wanapotea. Baba mwenyewe unavyoishi na mtoto wako unahakikisha kabisa huyu mtoto sasa hivi ashafikia umri inabidi asimame mwenyewe, anaweza. Hata kama anasema baba mimi sasa hivi mimi natoka nataka nikajitegemee mwenyewe, baba anajua kabisa huyu anaweza. Kwa mfano hata nyani mtoto wake yani akitaka kumwacha anachanganya ule ulezi, anachanganya na mchanga, akishachanganya na mchanga anampa yule mtoto wa nyani yeye. Akiona mtoto wa nyani anakula kabisa mawe yale ulezi anachanganya kakaka, anajua kabisa huyu bado anahitaji msaada, hawezi huyu. Anaendelea kumkumbatia. Lakini akiona anachambua ulezi anakula makofi kama chizi na kusema sasa kajitegemee sasa tembea. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujifunze uvumilivu na tusipende kusikiliza maneno ya watu. Fanya kazi. Yeah.
Tujifunze uvumilivu na tusipende kusikiliza maneno ya watu, fanya kazi. Anaitwa Rasi ama Hans kutoka maeneo hapa ya Mbagala. Una kipi cha kutuambia na una lipi pia la kuuliza? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.